Serikali imesema iko tayari kuongeza idadi ya askari polisi wa kulinda usalama kwenye uchaguzi mkuu visiwani Zanzibar, kwa kile ilichokieleza kuwa kifikia kipindi cha uchaguzi kumekuwa na matukio mengi ya ukiukwaji wa sheria unaosababishwa na chama kikuu cha upinzani visiwani humo CUF. Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni wakati akijibu swali la mbunge Machano Othman bungeni jijini Dodoma, ambaye alihoji juu ya umuhimu wa kuongeza askari polisi kwenye kipindi cha uchaguzi na kupendekeza uchaguzi hizo kutofautishwa ili kuepusha madhara. Mbunge Machano alihoji kuwa serikali ipo tayari kuongeza idadi ya askari wakati wa uchaguzi mkuu Zanzibar. Pia iko tayari kutenganisha uchaguzi wa Zanzibar na ule wa Tanzania Bara. Akijibu swali hilo, naibu waziri mambo ya ndani Hamad Masauni amesema swala matukio ya kiuhalifu visiwani Zanzibar limekuwa likisababishwa na baadhi ya vyama vya upinzani visiwani humo, akitaja chama kikuu cha upinzani visiwani humo CUF. Serikali kweli iko tayari kuongeza idadi ya askari kwenye chaguzi kwa sababu vyombo hivi vinafanya kazi kwa ushirikiano. Kuhusiana na mabadiliko ya uchaguzi, suala hilo linazungumzika na hoja ya mbunge ina mashiko, amesema Injinia Hamad Masauni.